Mama,
Kulwa, mbona umependeza hivyo? Unaenda wapi?
kuna mtu naenda kuonana naye mara moja.
Ndio kupendeza hivi na miwani juu, au unaenda kumuona mkwe wangu?
Mama bwana, amna, ni mtu tu naenda kuonana naye mara moja.
Basi sawa, nenda, ila usichelewe kurudi.
Aya sawa, baadaye.
Kulwa, wewe tumekutana sio muda mrefu kule, na umerudi hapa saa ngapi?
Tumekutana? Tumekutana wapi?
Ha? Tumekutana wapi? Si pale hadi nikakutania nikakwambia mwanangu, au unaenda kwa mkwe wangu? Au hivi sasa hivi mnaniona mimi bibi yenu eh? Maana mmeanza kubadilisha hadi nguo, hadi nguo ushazitoa hapo. Wewe ulikuwa umevaa hivyo wewe? Si umevaa nguo nyingine hapo sasa hivi?
Bila shaka utakuwa umekutana na ule mtu tuliokuwa tunamuongelea. Sasa hapo ndo utaanza kutuamini.
Ah? Kwa hiyo sasa hivi mnanifanyia mchezo, si ndio? Yaani nimekuacha kule, alafu umewahi nyumbani kubadilisha nguo. Yaani nyie mmekosa kazi eh? Hivi nyie kwa akili zenu nyie. Hivi mimi siwezi kuwajua nyie? Yaani mimi ninavyowajua, hata nikifunga haya macho yangu nawajua vizuri sana. Najua huyu ni Kulwa, huyu ni Doto. Hivyo mnajichosha kwa kunichezea michezo yenu ya kitoto.
Hivi mama, wewe unataka mpaka uone nini ndo utaamini? Maana kama nikumuona huyo mtu leo umemuona live kwa macho yako, lakini bado unaamini sisi tunakufanyia mchezo. Sasa mama, mimi nimetoka hapa muda gani? Na wakati wewe umetoka hapa umetuacha umeenda dukani. Ina maana basi kama nikutoka mimi nimetoka saa ngapi? Nimerudi saa ngapi? Na hizo nguo unazosema nimebadilisha saa ngapi na nimerudi nimekaa hapa saa ngapi? Na tunafanya yote hayo ili tupate nini? Tunapata faida gani kwa kucheza michezo hii?
Hivi wewe Kulwa, kwa akili zako unajua mimi sikujui eh? Na kwa nini niseme ni wewe Kulwa? Kwa nini nisiseme ni Doto? Hebu kwanza msinichoshe na masiara yenu.
Vipi, mmefanikiwa?
Ndiyo mganga.
Viko wapi? Una uhakika ndo kucha zake?
Ndiyo mtaalamu. Tena nimemkata mwenyewe kwa mikono yangu.
Mganga. Mtaalamu. Oa mganga.
Hii ishakuwa noma wanangu. Tusepeni.
Hivi yule mganga kimemkuta nini? Au amekufa?
Mimi mwenyewe hata sielewi. Ninachojiuliza sijui ana matatizo yake tu ya kuanguka au zile kucha ulizompa zimemfanya awe vile. Na kama ndo zile kucha ulizompa zimemfanya awe vile, ah, wao mtu noma.
Chingi. Kila siku anakwambia kwamba hii kazi jao, lakini hutaki kunielewa. Na tukiendelea kung'ang'ania hii kazi, mwisho wake utakuja kuwa mbaya.
Hebu tulia kwanza Misondo. Hapa tupo kwa ajili ya kutafuta solution na sio kulikimbia tatizo. Na siku zote tatizo huwa halikimbiwi, bali linatafutiwa ufumbuzi. Na hakuna tatizo ambalo halina ufumbuzi.
Hivyo inatubidi tuweke woga pembeni ili tulitatue hili jambo.
Mimi nadhani turudi tena kwa ule mganga ili tupate uhakika, je, amekufa au la? Maana sisi tumeondoka tu bila kuwa na uhakika wowote. Maana tunaweza tukahisi amekufa, kumbe mwenzetu bado anapiga ramli.
Alafu kweli, hebu turudini.
Turudi? Hebu acheni masiara basi. Yaani mtu tumemwona kabisa kafa pale. Alafu sasa tena turudi. Hebu acheni ujinga, huko ni kwenda kujikamatisha. Kama vipi tusepeni.
Misondo, wewe kama unaenda nenda. Usitulazimishe hofu iliyokuwa na wewe itupate na sisi. Kwa hiyo
Kurwa, hujua hili jambo limeshakuwa ni serious. Hivi wewe hujiulizi kwa nini huyu mtu anajionyesha kwa watu wa familia yetu tu? Mara ya kwanza alijionyesha kwetu na leo amejionyesha kwa mama. Wewe unadhani anafanya yote haya bila sababu? Lazima atakuwa na sababu ya msingi ya kufanya hivi. Na kinachoniumiza kichwa ni kwa nini tumefanana naye kila kitu, na mtu ambaye tulitegemea yeye ndo atueleweshe kuhusu hili, yeye ndo haelewi kabisa, na kila tukijaribu kumuelewesha ndo anazidi kutuona kama tunamtania. Sasa mnashindwa kuelewa, mama ni kweli haelewi au anajifanya haelewi tu? Mimi ninavyoona mama ni kweli hajui chochote kuhusu huyu mtu. Maana laiti angekuwa anajua kitu kuhusu huyu mtu, wala asingetuambia alipomuona, angekaa kimya tu. Lakini mpaka kaja kutuuliza kuhusu huyo mtu, mimi naamini mama ni kweli hajui chochote, na ndio maana anasema mpaka anafanana na mimi. Hivyo mimi nadhani sisi ndio tunatakiwa tutafute ukweli ya kuwa yule mtu ni nani na kwa nini kafanana na sisi na ni kwa sababu gani anakuja kujionyesha kwetu.
Wakashinde uwa wewe.
Kwa hiyo tunamuua tu basi.
Unamaanisha nini?
Hatumwache hata kidogo.
Sawa. Ulijiona una mbio mwenyewe. Haya, kimbia tuone. Atatutoroka huyo. Ana jeuri hiyo. Tangu dunia imeumbwa hajawahi mtu kupita hapa. Na kila mtu aliyejaribu kugusa uzio alikufa hapo hapo. Sasa wewe mwache anengeneke.
Vipi, hawajakuumiza?
Hapana, hawajaniumiza.
Ina maana hawa ndo wale watu waliokuwa nakukimbiza siku ile uliokutana na pacha yangu kabla hajapotea?
Ndiyo, ndo hao. Kwani yule pacha yako bado hajapatikana mpaka leo?
Bado.
Bado? Sasa itakuwa yupo wapi jamani?
Sisi wenyewe bado hatuelewi mpaka sasa hivi. Alafu ni kwa nini hao watu wanataka kukuua?
Mimi mwenyewe hata sijui nimewakosea nini. Nashangaa tu wananiandama na kutaka kuniua.
Ni kweli haujui kwa nini wanataka kukuua?
Kweli sijui.
Kwani wewe unaishi wapi?
Naishi kule kwenye mkorosho mkubwa.
Unaishi na nani huko?
Naishi na baba, mama pamoja na dada yangu. Ila kwa sasa hivi baba na mama hawapo. Hivyo tumebaki mimi na dada yangu.
Hawapo? Wameenda wapi?
Wameenda nyika kwa wazazi wake mama.
Nyika? Sasa sitawachukua muda mrefu sana kurudi, maana nyika ni mbali sana, na itawachukua muda mrefu sana kusafiri wakati wa kwenda, na itachukua muda mrefu pia kusafiri wakati wa kurudi. Sasa ni nani atakayekulinda katika kipindi hiki ambacho wazazi wako hawapo? Unaweza ukanipeleka kwenu?
Sawa, twende.
Hivi yule sio mtu yule aliyepita pale kwenye uzio wa ajabu? Ina maana amerudi tena au?
Mimi nadhani yule jamaa sio mtu wa kawaida. Lazima atakuwa na nguvu za ajabu. Maana haiwezekani mtu akapita kwenye ule uzio na bado akawa yuko hai. Anaweza akawa ni mzimu.
Ehe, vipi? Mmeshamuua?
Bado.
Bado? Hivi nyinyi mnakumbuka maagizo ya mama mwanzo nyinyi? Si aliwaambia akirudi akute Zari tayari ashakufa? Sasa ndio upumbavu gani huu ambao mnaufanya? Yaani mtoto wa kike anasumbua nyinyi wanaume wawili mpaka leo. Kwa hiyo kwanza imekuwaje mpaka ameshindwa kumuua yani?
Kuna kijana aliyemsaidia mara ya kwanza na ndo alomsaidia leo. Huyo kijana mara ya kwanza tulimpiga mkuki ukadunda. Lakini cha ajabu kabisa alipita kwenye ule uzio wa ajabu. Na tulijua labda alipopita pale atakuwa amepotea kule au amekufa. Lakini cha kushangaza leo tumemwona tena na akamsaidia tena yule binti.
Hebu ngoja kwanza. Ina maana kuna mtu kweli mlimpigaga mkuki ukadunda? Maana Zari alisemaga na tukumwamini.
Ndiyo, ni kweli.
Tena kijana mwenyewe ndio yule pale.
Ndio yule yule.
Doto, hapa ndo nyumbani kwetu.
Sasa nitakuwa nakuja kukutembelea mara kwa mara kwa ajili ya kujua usalama wako.
Doto, huyu ni dada yangu.
Sasa nashukuru kumfahamu.
Wewe Zari, huyu ni nani?
Huyu ni rafiki yangu anaitwa Doto.
Kwa hiyo wewe umeona baba na mama wamesafiri, umeanza kuleta wanaume wako hapa nyumbani, si ndio? Yaani huoni hata aibu. Na hapo utakuwa unaombea wafe kabisa ili upate uhuru. Sasa kama ulizani kuondoka kwao, wewe ndio umepata fursa kufanya mambo yako, unajidanganya. Kwa sababu mimi nipo na nitakusimamia kama mdogo wangu. Na sitaruhusu ufanye ujinga wowote ule. Na wewe kimbaumbau, naomba leo ile mara ya mwanzo na ya mwisho kuja hapa. Na sitaki kukuona tena kwenye ile eneo. Toka.
Kwaheri.
Sawa. Shonda, ulichokifanya mimi sijakipenda kabisa. Kwa sababu hata hujui yule mtu ni nani au na mahusiano naye gani. Wewe umemfukuza tu.
Ndio nishamfukuza sasa, wewe unasemaje?
Mbona umeniita? Kuna nini?
Kuna jambo nililifanya kama mtego, lakini kwa bahati mbaya limeninasa mimi. Yule binti alikuwa anahitaji kucha zangu, hivyo aliniita na akaniomba nikate kucha. Niliamua kumkubalia ili nimfuatilie nione anazipeleka wapi, lakini kwa bahati mbaya nilimpoteza tulivyokuwa njiani. Hivyo ndio nilikuwa na hofu, kwa sababu sijua anazipeleka wapi au anaenda kuzifanyia nini. Hivyo ndio maana nikakuita ili uniambie wameenda kuzifanyia nini zile kucha.
Wala hata usiwe na hofu, maana hakuna chochote wanachoweza kukufanya, ila wanajihangaisha tu.
Kwa hiyo wewe kuwa na amani kabisa.
Ah, sasa.
Alafu nimeona umekutana na yule mtu aliyofanana na mama yako. Hongera sana. Umefanya vizuri kuto kumwambia wewe ni nani. Na hivyo ndio jinsi unavyotakiwa kuwa. Hautakiwi kuwa na roho nyepesi hata kidogo. Kwa sababu ukiendeshwa na hisia utaharibu kazi yako. Na hata hivyo yule wala sio mama yako. Ila yule ni mtu tu alofanana na mama yako. Hivyo wala hauna mahusiano naye. Wewe mama yako ni yule uliyemwacha kwenye ulimwengu wenu. Hivyo wewe pambana ili uweze kumuona mama yako pamoja na pacha wako,
Alafu ni kwa nini kila mtu kwenye familia yao nikikutana naye ananiita Kurwa?
kwa sababu wewe ni Kurwa. Hivyo umefanana kila kitu na Kurwa wao, na ndio maana kila anayekuona anadhani wewe ni Kurwa.
Ah, sasa we Zura. Ehe. Vipi wenzetu? Mnaenda wapi?
Naenda na Sami kutembea tembea.
Naenda na Sami kutembea tembea. Hivyo unajielewa kweli? Ina maana umesahau yote niliyokuambia? Tena usitake kunivuruga. Rudi ndani.
Kwani wewe vipi? Ina maana siruhusiwi hata kutembea?
Zura, usijifanye uelewe. Wewe unaelewa kila kitu ninachokizungumzia hapa. Hivyo usitake kunichanganya. Nimekwambia nenda ndani.
Zura, kwani jamaa anapata wapi ujasiri wa kuuliza hivyo? Huyu si mtu wewe umemwokota tu huyu. Sasa unawezaje kukupangia jinsi ya kuishi kwenye nyumba yenu wakati baadaye umpangie jinsi ya kuishi? Zura, huyu unamwendekeza sana unajua. Na kama akiendelea hivi atakupanda kichwani. Maana hapa alipofikia ni pabaya sana. Sasa hivi kashaanza kukumudu ujue. Hautakiwi kumpa uhuru ulipitiliza namna hiyo. Anatakiwa ajue nafasi yake na mipaka yake. Maana anasema mbwa ukimchekea atakufuata hadi msikitini. Hivyo huyu mbwa anabidi umtie adabu.
Wewe, naomba uchunge mdomo wako. Maana hata hivyo sijaongea na wewe. Hivyo usitake kunivuruga. Zura, nimekwambia nenda ndani.
Samahani Sami. Tutaenda siku nyingine.
Sasa wewe shida yako si kutembea tembea. Basi hata hivyo akijaribika kitu, twende tukatembee tembee na mimi.
Kuona jana umeshinda. Basi sawa. Acha tuoneshane. Kati ya wewe mtu poli na mimi mtu wa mjini, nani mtoto wa mjini?
Kulwa, sijafurahishwa kabisa na hiki kitu ulichokifanya leo. Hata kama upo hapa kwa ajili ya kunilinda, lakini hutakiwi kuninyima uhuru wangu. Mimi sio mfungwa, hivyo na uhuru wa kufanya kitu chochote na muda wote, ili mradi tu usivunje sheria. Hivyo nakuomba uitambue mipaka yako.
Mimi ndo ninayetambua ni kipi salama kwako na kipi sio salama kwako. Hivyo unatakiwa unisikilize. Wewe tayari upo kwenye hatari. Hivyo hutakiwi kumwamini mtu yoyote wala kutoka na mtu yoyote tu kirahisi. Mtu ambaye nitakiwa kutoka naye au kumwamini ni mimi peke yangu, na si mtu mwingine yoyote tu kwa sababu anakuja kuja hapa kila siku. Maana unaweza ukamwamini mtu na kutoka naye, kumbe ni mtego.
Sasa kwani Sami ana ubaya gani? Sami si mtu ambaye anakuja kila siku hapa. Kama angekuwa mtu mbaya, si tayari angeshanizuru. Na isitoshe, Sami ni mgeni wa baba. Tena baba anafanya kazi kwenye kampuni yao, na mpaka kwao tunapajua, na wazazi wake pia tunawajua. Sasa atanifanya nini mimi? Wewe sema tu una wivu na Sami, maana sio mara ya kwanza kunikataza kuwa na ukaribu naye. Na nilishakwambia mimi na Sami ni marafiki tu, lakini bado unaendelea na mambo yako. Sasa kama utaendelea hivi, tutashindwana, na sitojali unanilinda au la.
Mganga, umeamka?
Kwa hiyo mmeniletea kazi, alafu imenikuta tatizo wakati ninafanya kazi yenu, badala mnisaidie mnanikimbia. Kwa hiyo mliona bora nife, si ndio?
Hapana mtaalamu, sio kwamba tulitaka tusikusaidie, ila tuliogopa sana pale ulipoanguka na tulishindwa kabisa kuelewa tufanye nini, na kutokana na hofu ilitutawala tukajikuta tunakimbia, lakini tumegundua kuwa tulikosea na ndio maana tumeamua kurudi ili tujue tunakusaidiaje.
Hii kazi yenu ni ngumu sana, na sijui kama itaweza kufanyika. Maana niliposhika zile kucha ili niweze kumwangalia huyo mtu, nilitingishwa vibaya sana, na mwishowe nikazidiwa nguvu nikaanguka. Hivyo sijagundua chochote kuhusu huyo mtu.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje mganga?
Hakuna chochote tunachoweza kufanya, maana huyo mtu mwili wake hauonekani. Kwa hiyo mkitafuta tu njia nyingine.